Niliwamisi sana. Sema katoto kamenoga, tukapandizi za Bukoba. Kaka mkubwa anakuaje? Eba anakuaje? Shwari. Sema sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, kichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka, msupu mwenye macho ya goro, rangi kama unaoga mafuta na oh my, hey, I know you change my life. Sifa kwa Mola wangu.
Mbeya, Nzovwe, ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo. Kwanza kabisa niwashukuru sana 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 kwa mapenzi yenu na
DJ, Nzovwe, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Oh yes, joto linazidi kuelekea kwenye homecoming ambayo anaenda kuifanya Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny pande za Mbeya, na amekuwa na mapokezi makubwa sana ama amepokelewa vizuri sana na mashabiki ambao wako pande za Green City, zungumzia Mbeya, na kila mtu anafahamu kwamba Rayvanny anarudi nyumbani ama anakwenda nyumbani. Kwa hiyo ile love ya nyumbani ataipata, ama watu wanamwonyesha ile love ya mtoto ambapo anakuwa amerejea nyumbani. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea pande za Green City baada ya mtu mzima Vanny Boy kuweza kutua kutokea pande zile pale, na maajabu mengine kibao ambayo ameendelea kuyafanya na namna ambavyo watu wamefurahi ama watu ambavyo wamekuwa na ile shangwe na mapokezi ambayo naweza kusema kwamba yeye mwenyewe amekuwa surprised ama ameshangazwa na kitendo cha mashabiki, the way ambavyo wanamkubali ama wanakubali kazi zake ambazo anazifanya. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi kila siku na kila wakati. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wengine ambao watakuwa pia wanafikiwa na information hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Unaruhusiwa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending na vitu vingine vizuri ambavyo vinaendelea kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sawa, sasa homecoming ambayo inachukua nafasi kwa sasa hivi ama homa imezidi kuwa kubwa kuhusiana na show ambayo ataifanya mtu mzima Vanny Boy, mzungumzia Rayvanny, siku ya tarehe 25 katika uwanja wa Sokoine pale, zungumzia siku ya Christmas. Yes, siku ya Christmas, kama ambavyo ratiba naiona hapa ama kama vile ambavyo wenyewe waliweza kuchapisha tayari, jamaa ameshakwisha kutua pande za Green City, zungumzia Mbeya, na kila mtu anafahamu ama Kama ulikuwa ufahamu kwamba Vanny Boy anaenda kufanya show ambayo ni kubwa kwa mara ya kwanza pande za Mbeya tokea ambavyo watu wamemfahamu ama tokea alivyokaa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza inawezekana shows ambazo alikuwa anazifanya zinaweza zikawa ni ndogo kuliko hii ambayo anaenda kuifanya this time ya homecoming, na support ama mashavu ya kutosha kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao watakuwepo ama watamsindikiza mtu mzima Vanny Boy kwenye homecoming. List ni kubwa ama list ni ndefu ya wasanii ambao wataperform. Atashuhudiwa mtu mzima Izo Business, moja kati ya watu pia ambao wanaiwakilisha Mbeya fresh sana ama aliweka Mbeya kwenye ramani, lakini pia Young Dee ama Young Dar es Salaam kama ambavyo watu wengi wanamfahamu, na atakiwasha pia kutokea pande za Dar es Salaam mpaka Mbeya, na itakuwa ni siku ya tarehe 25, nazungumzia siku kuu. Lakini pia kwenye listi yuko mtu mzima Nyandu Toes, of course ametajwa ama yupo kwenye listi ya watu ambao wataperform ama watapeleka ile homecoming favor ambayo itakuwa inapatikana siku hiyo ya tarehe 25. Lakini msanii mwingine ambaye Vanny Boy amemtaja atakuwepo kwenye stage ama ataperform siku hiyo ni pamoja na mtu mzima Ice Boy ambaye pia anayewakilisha vyema kutokea pande za Iringa. Atakuwepo pande hizo za Mbeya siku hiyo akimsindikiza Rayvanny, akimsindikiza Vanny Boy. Lakini pia Rayvanny amemtaja msanii mwingine ambaye atakuwepo ni Selemani ama Selementali kama watu wengi wanavyomfahamu. Pia ni miongoni mwa watu ambao wanawakilisha fresh kwenye rap kutokea pande za Green City Mbeya. List inaendelea kutoka. Amber Lulu pia anatajwa kuwepo kwenye listi ama atashuhudiwa kwenye performance siku hiyo, na miongoni pia mwa kina dada ambao wametokea pande za Mbeya. Kwa hiyo listi ni kubwa ama wasanii ni wengi ambao wataendelea kutajwa, lakini hiyo ni listi ya awali ama naweza kusema kwamba wale wasanii wa mwanzo ambao wataperform siku hiyo ya tarehe 25. Lakini mwingine ni Diamond Platnumz Simba mwenyewe ambaye atakuwepo siku hiyo kwenye homecoming, na kuthibitisha hilo Diamond Platnumz alimwomba ama aliandika ujumbe ambao huu ulikuwa ni direct kwenda kwa mtu mzima Vanny Boy ama Rayvanny. Jamaa aliandika kwamba katika miaka hii 10 ni mengi mema mlionifanyia ambayo kwa kweli haelezeki. Kwingi nilizunguka, lakini Mbeya waliishia kunisikia tu. Mara nyingi walihuzunika kuona kwa nini siendi walau hata kwa sabahi. Katika kuonyesha nyinyi ni muhimu kwangu, Disemba 25 niko Mbeya katika homecoming ya Vanny Boy Rayvanny pale Sokoine Stadium, na kuonyesha ni kiasi gani na wathamini na kuwashukuru, nimeomba Rayvanny Disemba hii 25 watu wasilipishwe chochote, ikawa moja ya shukrani zangu za dhati kwa wanambeya kwa support na upendo wao mkubwa kwa WCB Wasafi. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba Mbeya see you at Sokoine Stadium December 25. Alafu akaandika Kigoma late mge light mge jua, alafu hashtag Rayvanny homecoming, hashtag miaka 10 ya Platnumz, hashtag 10 years of Platnumz, then hashtag 10 za Platnumz. Ndivyo ambavyo aliandika Diamond Platnumz kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na hii homecoming ama concert ambayo ataifanya Vanny Boy kwenye uwanja wa Sokoine Stadium. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bosi tayari ameshakwisha kupitisha kwamba rasmi wana Mbeya watamshuhudia Rayvanny na wasanii wengine akiwemo Diamond Platnumz kwenye homecoming siku hiyo ya tarehe 25. Kiingilio ni miguu yako tu kuweza kumake sure kwamba unapata time ya kwenda kushuhudia balaa zito la burudani ya kuweza kufunga mwaka, naweza kusema hivyo kwa sababu kila mtu sasa hivi anakwenda nyumbani kwao ama kila msanii anaenda kufanya show, anaenda kufanya show nyumbani. Kwa hiyo Iko hivyo. Na Rayvanny baada ya ujumbe huo aliandika kwamba Lion welcome home. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikubali ama amekubali kile ambacho Diamond Platnumz alikiandika ama alikiomba kwamba show hiyo isiwe na kiingilio ama show hiyo watu wasilipe kabisa. Kwa hiyo kila mtu ataingia bure kabisa kuweza kuhakikisha kwamba anapata burudani nyingine ya taifa kwenye homecoming. Rayvanny atakuwa pande za Mbeya, lakini baada ya hapo Diamond Platnumz tarehe 31 atakuwa na kiwasha pande za Kigoma pale Tanganyika, na listi pia tayari imeshakwisha kutoka ya kina nani ambao watashuhudiwa, lakini pia Lavalava yeye atakuwa pande za A-Town, zungumzia Arusha mwishoni mwa mwaka huu, kwa maana kwamba zisho za kufunga mwaka. Lakini Mbosso atakuwa anawakilisha vyema pande za hapa hapa jijini Dar es Salaam, kwa maana yake ni kwamba yeye atafungia mwaka jijini Dar es Salaam hapa hapa. Kwa hiyo kila mtu amejaribu kuweza kuangalia kwamba ni wapi ambako anaweza kwenda kuitoa burudani kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka, na baadhi yao wamejaribu kuweza kwenda nyumbani, akiwepo Diamond Platnumz ambaye tunafahamu asili yake ni pande za Kigoma na anaenda kufanya show Kigoma siku ya tarehe 31. Lakini pia tunafahamu Vanny Boy Mbeya ndo sehemu ambayo ametokea ama anawakilisha kutokea pande zile pale. Kwa hiyo ni kama shukrani hivi watu wameamua kuweza kuzipeleka, lakini pia kuweza kuwakutanisha mashabiki ambao pengine wamewamiss au hawajawahi kuweza kuwashuhudia wakifanya performance live pande za Mbeya. Kwa hiyo this time inakuja hiyo hapo homecoming, so ya kukosa, lakini pia hakuna kiingilio. Time yako, miguu yako na usafiri wako, sehemu ambayo utakuwa unatokea, basi unakaribishwa kuweza kufika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwenye uwanja wa Sokoine pale ndo eneo ambalo litakuwa linafanyikia hiyo kazi, ama watu watahakikisha kwamba wanakupa burudani ambayo inakidhi viwango, alafu Krismasi inakwenda fresh kabisa, ama tunasherehekea Krismasi kwa burudani ya aina yake pande za Mbeya. List itakavyokuwa inaendelea kutoka, basi nitakufahamisha ama nitakusogezea hapa kama kuna mwingine yote atakayeongezwa ama atakayetajwa kwenye orodha ya wasanii ambao wataperform pande za Green City, zungumzia Mbeya. It's all about homecoming ya Vanny Boy Rayvanny. Drop your comment then nitapitia, alafu nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi, join kwa ku subscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yame take over ama yamekuwa kwenye trend na headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na chochote kingine ambacho unatamani kuweza kushare na mimi private, basi simple nifuate private pia kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Wengine wanasema kwamba Rayvanny angefanya kiingilio hata iwe shilingi 5,000 hivi kama inge sound good, lakini ndo hivyo tayari ishakwisha kupitishwa kwamba show itakuwa ni bure. See you next time.